Ambao vipi?
Poa, mambo
Shwari kabisa, hongera kwa ushindi.
Bana, asante, nashukuru tumeshinda goli mbili safi, na wale wote waliokuwa nasema huu uwanja ni mgumu kwa Young Africans, bila shaka watakuwa wamejionea. Tunasema wana Yanga hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hiyo JKT kwetu wamekuwa chai, tumewanywa vizuri sana safi kwenye uwanja wao, lakini pia vile vile kwa wale ambao hawajui wanatakiwa watambue kwamba Young Africans katika maeneo ya Meja Jenerali Isamuhyo, JKT wana uwanja wao, wana nyumba yao, wana maeneo yao, lakini na sisi pia tuna nyumba yetu, tuna eneo letu, jumba letu la Magic House, jumba la maajabu tunalo hapa.
Jumba.
Sasa sisi tuje jumba la maajabu afu tusichukue alama? Yes, tunashukuru tumeingia nusu finali, yoyote na aje. Yes.
Kati ya Azam na Mashujaa yupi unamtamani zaidi?
Mimi namtaka Mashujaa. Mashujaa nawahitaji sana kwa sababu ndio timu pekee ambayo takriban na mara nyingi sana sijakutana nayo. Kwa hiyo nikikutana na Mashujaa basi itakuwa safi.
Kwa nini Azam umemkwepa?
Azam nimecheza naye mara nyingi sana. Kwa hiyo kubadilisha radha, si unajua hata wewe mwenyewe unaweza ukawa unakula mboga moja kila siku hiyo hiyo, unaweza ukatamani kubadilisha. Kwa hiyo mimi nawahitaji Mashujaa kama naamini katika uwanja wa Lake Tanganyika.
Ushindi tunaupokea vizuri kwa sababu uwanja huu ni uwanja ambao Young Africans tunaamini kwamba pengine unatusumbua, ni uwanja mgumu kwetu. Mashabiki wengi wa Young Africans tumekuwa tukiamini hivyo. Kwa hiyo kitendo cha sisi kuja hapa na kuondoka na ushindi wa goli 2 kwenye kiwanja hiki, binafsi lazima tufurahi. Tunaamini kwamba kweli tumeonyesha ubora na timu yetu inaweza kuonyesha ubora sehemu yote. Leo tumemwambia JKT asituzoee tena. Yaani kuwafunga leo maana yake ni kuwaambia msituzoee, hatuna mazoea na nyinyi. Tumewafunga baba, tumecheza ngoma baba kwenu, kiwanja chenu hiki hiki, na kuanzia leo ule utani ule, yale habari za kusema kwamba sisi kiwanja chetu hiki ni kigumu kwetu, hiyo umekufa hapa. Yaani kuanzia leo tunaseleleka tu JKT sasa hivi tukija.
Kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza ni kama walikuwa wamejipanga pia kuhakikisha kwamba wanalinda rekodi yao, lakini goli ambalo wamejifunga pengine tunaweza tukasema ndo kama limewapa faida nyingi.
Na hapo ndo watambue watu kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Sawa, mchezaji yote anaweza kukosea, na kwenye hili washabiki wa Young Africans baadhi ambao hawajui mpira au wanaongea wanafanya vitu kwa miemko, wajifunze kutokana na kilichotokea leo. Leo mchezaji wa JKT amejifunga, lakini utaona JKT wakimtukana, utaona JKT wakimzomea, utaona JKT wakimsema vibaya. Maana yake nini? Ule ni mpira na ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo kwenye hiki ni wasii wachezaji wa Yanga, washabiki wa Yanga na wote ambao tunaipenda Young Africans, tulichokifanya kwa Bakari Nondo Mwamnyeto mimi binafsi sijakipenda na siamini kama hata viongozi wamekipenda. Mtu kukosea ni kawaida na isifike wakati tukamfanya mchezaji akajisikia vibaya kwenye timu. Kwa hiyo mimi nadhani leo tumepata funzo zuri. All in all ilikuwa ni sababu tu yao kufungwa. Imekuwa goli la kwanza, lakini tumekuja tukafunga goli lingine. Maana yake leo tulikuwa bora dhidi yao. Walijipanga kuhakikisha sisi leo hatupati alama hapa, lakini kiukweli Young Africans imekuwa bora kiwanjani kwa zidi yao. Kuanzia katika kila idara. Leo Pacome alikuwa na mchezo mzuri sana. Ukimwangalia Max Nzengeli alikuwa na mchezo mzuri, Dube alikuwa na mchezo mzuri. Kwa kila mchezaji leo amekuwa vizuri. Lakini pia tumemshuhudia Diarra ambao watu waliongea mengi, baadhi ya watu wakaongea vitu ambavyo pengine hata tujai kuvifikiria kama washabiki wa Young Africans.
Vipi?
Lakini Diarra leo tumemwona uwanjani amecheza very comfortable. Maana yake nini? Sisi kama mashabiki wa Yanga au sisi timu yetu Yanga hatunaga mambo ya kucatch feelings. Tunaamini mpira ni mchezo wa makosa, mtu anapokosea tunaamini anapata, anapewa nafasi, next time anarekebisha. Kwa hiyo tumefurahi kumuona Diarra tena uwanjani.
Tukirudi kwa Bakari Mwamnyeto, umesema kwamba meseji zimekuwa nyingi kwa upande wake. Inakuwaje nyie mashabiki wa Yanga mnaamua kumpa maneno makali? Labda pengine tungetegemea kutoka kwa mashabiki wengine.
Hivyo ni vitu vya kawaida katika mpira. Washabiki tunatofautiana. Kuna watu wana miemko, kuna watu wanauangalia mpira kwa jicho la mpira, lakini kuna watu wanakuja ni wageni katika mpira. Kwa hiyo kila mtu inabidi umuelewe kulingana na vile anavyoingia mpira. Ndio maana nikasema watu inabidi tubadilike, tujifunze. Leo Mudathiri kuna kitu amekuja ametuambia, of course hata mimi kimenigusa. Akaniambia kapteni, mmemkosea sana kapteni. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hata mimi nalifikisha ujumbe ili kulingana na Mudathiri alivyotuambia. Ni kweli, yani ni uhalisia, mchezaji anapokosea sio kumsakama. Mchezaji unapomsakama unamtoa mchezoni. Sijui umeelewa? Mchezaji unapomsakama unampunguzia morali. Mwamnyeto amefanya vitu vingi sana katika mechi takriban 15 hizi au 10 ambazo mchezaji wetu Jobu hakuwepo. Sijui umeelewa? Mwamnyeto amecheza vizuri, lakini msimu wote Young Africans tumekuwa salama na timu ya taifa imekuwa salama kupitia Bakari Mwamnyeto. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati sasa wa kuchutama sawa na kukumbuka kwamba tumemkosea Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini all in all ni mpira na hata yeye mwenyewe ni professional, nadhani anaelewa, anatambua kwamba kwenye hili nadhani watu waliteleza, lakini nadhani atarudi akiwa imara zaidi.
Kuna haja ya mashabiki wa Yanga kutoka hadharani na Muomba msamaha.
Hapana, haiwezi kufikia huko, ni mambo ya kawaida kwenye mpira. Yaani toke tena washabiki waombe msamaha, hapana. Ni vile tu ku encourage, kuongea maneno mazuri au kuongea vitu positive dhidi yake, lakini sio kutoka tuombe msamaha. Hayo mambo ni nini tu kuyakuza jamani, haijafika huko.
E bana, mmeingia hatua ya nusu fainali.
Yeah.
Mpinzani ambaye mtakutana naye ni Azam au Mashujaa. Yupi ambaye mnamtamani sana kuweza kukutana naye?
Mimi binafsi namtamani Azam aje. Yaani mimi msimu huu nataka nikutane na mechi ngumu kuanzia NBC mpaka CRDB. Yaani ili nikichukua makombe nikipiga paredi na nikija kwenye hili jumba kushangilia ubingwa, sawa, mtu asinizuie. Si umeelewa? Yaani tunataka tupite kwenye njia ngumu ili tunapokuja kuinua kombe, tunapopiga paredi letu la ubingwa. Ndio maana navaa muda wote t-shirt ya Yanga bingwa, namaanisha.
Bana,
Yaani mimi namaanisha kwamba sio CRDB, sio nini NBC, yote makombe haya tunayataka na tutayachukua kwa uwezo wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu, msimu huu hii nawapa ndugu zangu, tena cha msingi hiki. Msimu huu sio mamlaka, sio bodi, sio TFF, sio viongozi, sio wote unawajua, hawako tayari na hawatamani kuona Young Africans tunachukua ubingwa. Hiyo ndo nakwambia ukweli.
kwa sababu
Upinzani tunaokutana nao msimu huu sio wa kawaida, lakini Yanga tutasimama imara na tunahakikisha tutachukua makombe yote, NBC na CRDB, na kombe yote litakayokaa mbele yetu tutachukua. Unataka kujua kwa nini? Yanga tumeidominate sana ligi, watu watamani kuona Yanga inaendelea kuidominate ligi. Kuna muda wanahisi kama tunaipotezea ubora, lakini sio kweli, ni quality yetu ipo juu zaidi yao. Si umeelewa? Sasa badala ya kuimarisha timu zao na kuimarisha timu nyingine, wanaisa kama Young Africans. Tuna ukinzani mkubwa sana msimu huu, lakini kwa uwezo wa Mungu sisi tutatoboa na tutachukua makombe yote. Simba mimi nilimwacha alama ngapi? Alama moja. Akaja akanipa alama 5. Zimerudi alama 2. Mwaka jana nilichukua ubingwa mbele yake kwa alama 1 tena akinipa mwenyewe. Sembo msimu huu mechi ya mwisho na JKT.
Gap limebaki alama 2 lakini.
Sawa, msimu uliopita nilichukua ubingwa kwa alama 1. Alama 1 msimu uliopita nilichukua ubingwa. Si umeelewa? Sasa wewe unashangaa kitu gani? Hii jambo la kawaida. Pointi 2 ni nyingi sana katika run za ubingwa. Pointi 2 ni nyingi. Hao wote mimi nawataka. Ndio maana nakwambia msimu huu nataka tukutane na njia ngumu ili tukichukua ubingwa tukiwakera watu kwenye paredi letu tuwakere kweli. Na safari kero imeongezeka, kuna kero ya uwanja wa Yanga Afrika. Yaani kero zimezidi kuongezeka. Tunachukua ubingwa NBC, tunachukua ubingwa CRDB, bado tunawaambia kuna uwanja. Mwaka 2028 Yanga Afrika tunachezea kwenye uwanja wetu. Kama una refa wako wa kamkumbe uwanja achezeshi. Timu ambayo unajijua kabisa mna njaa, mnabomoa viti, wagomvi wagomvi kwenye uwanja huu hamuingii, mashabiki wenu hawatoingia. Na uwanja sisi tunajenga kweli, watu wametumwa kazi, waichafu.